The Kenya Publishers Association clarified their 15% increase in textbook prices today. The publishers announced the increase in textbook prices, attributing it to rising inflation and a weak shilling and increased cost of production.
The marginal increase of only 4 to about 7%, a maximum of 10%, has been made in very, very rigorous discussions with government. And so, ladies and gentlemen, that is on the price. On the depreciation of the Kenya shilling, you will notice that we never even factored, the Kenya shilling last year depreciated 24% against the US dollar. 24%. So again, if you add the depreciation of the shilling and the increase in the factors of production, that comes to about 47, 46%, total increase.
Matatizo sio sisi wachapishaji wa vitabu, ila ni mambo ambayo serikali imetenda hata baada ya sisi kupinga kwa miaka mingi. Kodi kwenye vitabu na kodi kwenye malighafi inayotumiwa kuzalisha vitabu. Kama nilivyosema mwenyekiti wa KPA, ni kwamba mambo yote yanayotumika katika vitabu au malighafi inayotumika kwenye vitabu inatoka ng'ambo. Karatasi inatoka ng'ambo, gundi inatoka ng'ambo, pini zile zinatoka ng'ambo, nyuzi ambazo zimo kwenye vitabu zinatoka ng'ambo, na malighafi hii yote inalipiwa kodi na kodi kubwa sana. Isitoshe, vitabu vyenyewe hata baada ya kuvichapisha vitabu, kuvileta kwa wachapishaji, na sisi pia inabidi tulipe kodi kwa asilimia 16.